Naamini Yanga yangu itanipa matokeo na inanipa raha. Cha kwanza naiamini, na mechi 45 sijafungwa hata goli. Unaona? Cha pili, hapa hizi mechi za kimataifa ndio nakwenda kuzianza, naenda kumaliza sasa. Waarabu chini. Ni mazulia na kama ni mazulia, kama ni meza napindua.
Lakini approach ya timu tuliyokutana nayo kama ile Club Africain ni timu nzuri ambayo inacheza na muda. Unaona? Tumejaribu kushambulia lakini tumetengeneza pressure kwao, wamejaribu kutuliza pressure kwa kupoteza muda. Unaona? Kuna wakati timu inashambulia, wao wanalala, timu inakosa concentration. So inafikia wakati timu ikakosa mbinu, kocha akakosa mbinu, atumie mbinu gani kuweza kuadhibu wale Waarabu. Kwa hiyo ikapelekea Yanga kupata suluhu. Unaona? Lakini najipa moyo kwa sababu Yanga timu inacheza. Timu inacheza uwanjani, ni makosa madogo madogo sana ambayo yanasababisha timu inashindwa kuscore.
Kikosi nakiamini na naamini kwamba kwa game la kesho naamini kwamba tutashinda 2-0. Kwa uwezo wa Mungu najua kesho game lazima tumalize mapema. Tunamchinja mtu mapema sana. Mashabiki wa Yanga wafurahi tu, enjoy tu maisha tu, yani wale burudani kabisa.
Yaani kesho wakifunguka tu lazima tuwapige 2-0. Maana tunacheza vizuri sana.
Mwalimu Nabi inabidi kwanza anapoenda katika mechi ya marudiano, kwanza cha kwanza hataki ku defense kama alivyo defense wale wenzetu. Kitu cha kwanza anatakiwa yani aende na matokeo kwamba kipindi cha kwanza anaenda kutafuta matokeo. Unaona bwana, sisi tunataka tufunguke. Wale jamaa walipokuja huku wamekuja ku defense. Wanapokuja kule, wanapoenda kule kwao hawawezi ku defense kama ilivyo defense huku. Kwa hiyo sisi tunaamini kocha Nabi inatakiwa apange kikosi ambacho kikienda kule kile ni kikosi ambacho kipindi cha kwanza tutafute matokeo kwanza. Kipindi cha kwanza tutafute matokeo, kipindi cha pili relax katika mpira.
Beki tatu amweke Faridi Musa, Faisali anze, of course Morrison aingie kipindi cha pili, Morocco aanze cha kwanza, na imani hakuna kitachoharibika. Meza itapindua bila shida. Maela anaweza kufanya lolote.
Kama na viongozi wananisikia wa timu, naomba wasiende kuanzisha Faisali na Aziz Ki. Maana unapoanzisha watu kama hao kuna kitu utakimisi, utakosa kukipata katika huo mchezo. Lakini naamini ukimwanzisha Faisali au Aziz Ki, Faisali akatulia nje, kati yao mmoja akaingia kipindi cha pili, naamini kuna kitu kinaweza ikatokea.
Faisali ningemshauri asicheze sita kama alivyomchezesha mechi iliyoisha. Wamchezeshe namba 10, badala yake Aziz Ki acheze nje. Maana yake pale namba 8 acheze huyu mtoto aliyotoka Zanzibar, Ashua Boy. Acheze Ashua Boy pale. Sawa na Aucho wanakuwa wamemaliza. Alafu na Morrison kingine, Morrison ni mzito sana kurudi kuchukua kumsaidia Kibwana. Kwa hiyo sio vyema sana Morrison kuanza, ni mzuri kumalizia.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.